Na taasisi ya uhasibu wa umma walioidhinishwa ICPAK imelalamikia kutoendelezwa kwa ripoti za uhasibu zinazoendelea kutolewa na taasisi hiyo mwongo mmoja sasa tangu kuanza kwa serikali za ugatuzi. ICPAK inasema licha ya kujitolea kushughulikia masuala ya fedha kwa kusudi la kuboresha viwango, kuwajibisha wanachama na kufanya kazi na mashirika ya serikali ili kuhakikisha matumizi mazuri ya fedha za umma kwenye kaunti zote, bado kumekuwapo na matatizo kutokana na kutotekelezwa.
Utapata kwamba katika ile bunge la seneti kumekuwa na wahasibu ambao kwa muda ambao tunasema muda wa wiki 2 hivi wamekuwa pale na wale viongozi wa majimbo mbalimbali, hasa jimbo la Nairobi na jimbo zingine, kujitetea kuhusu ripoti ambazo wametengeneza ambazo hazijaweza kufikisha kiwango ambacho taasisi ya wahasibu wa Kenya inasema inatosha. Jambo lingine ni kwamba tumewaita kusisitiza kwamba wahasibu wetu ambao ni wanachama wa taasisi hii ambao watapatikana na mambo kama ya kutotengeneza ripoti ama taarifa ya utumizi wa pesa katika vitengo vyao ambapo wanafanya kazi, tunasema tutawachukulia hatua ambayo inafaa kama taasisi.
Gavana Wavinya Ndeti amewahakikishia wakazi wa Mavoko kwamba